Karibu kwa GETEMBE Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kutayarisha mita ili iwekwe moto na kampuni ya stima. Na sasa tutaweka kitu inaitwa double pole na DIN rail. Kwanza hii inaitwa DIN rail. Hii ni ambayo itashika mita na itashika double pole. Na kabla ukate, unapima mwisho na mwisho ya mita hapa ndani, pande ya ndani unapima hapa na hapa. Ukiona hivyo unapima nayo hii namna hiyo, alafu unakata ndio iweze kushika kwa meter box. Sasa ndio hii double pole yetu ambayo umeirarua vizuri, ambayo hii ndio itakuwa moto inatoka hapa ikienda kwa nyumba. Moto itakuwa inatoka kwa hii, unafungua kwa hizi ambazo zinaitwa terminals kwa lugha ya Kimombo. Hizi ndio unafungua, alafu hapa ndio utaweka meter tails, alafu hizi ndio za kwenda kwa nyumba. Sasa tunaenda kuifunga. Sasa hizi ndio waya ambazo zimeenda kwa consumer. Hizi waya tutazikata na tuzipea allowance kidogo, lakini hii lazima upee allowance mrefu ndio iweze kufika hapa. Iko shimo hapa, iko shimo ambayo tulichimba. Hii shimo hii shimo lazima tuipanue kidogo, ambayo tutafunga bonding nut. Tutafunga bonding nut. Sasa lazima upime hadi hapa ndio ukate, uipe allowance kidogo. Na lazima ujue kustrip ndio usije ukaharibu waya. Ukistrip haifai kukata waya. Alafu hii unapima pia kiwango yake, unakata, na pia hii nyeusi unakata, alafu pia una strip kiasi chake kidogo kidogo namna hiyo. Alafu hapa kuna nuts mbili, hii na hii, hii na hii, unazifungua namna hii. Ukishafungua namna hiyo, unaweka hii ambayo inaitwa DIN rail. Hizo zimetengenezwa sababu ya kufunga DIN rail. Unaingisha namna hiyo, namna hiyo, na unakaza. Hiyo nitafunga DIN rail, hiyo nitazikaza baadaye nimalize. Alafu sasa kuna hii waya ambayo itateremka chini ambayo ni earth. Tuko pipe yake hapa, pipe yake iko hapa. Hii pipe unaingisha waya ya earth, na ukiona mimi hii sababu ni nyumba ya ghorofa, natumia waya ambayo ni size ya 10 mm. Sasa 10 mm ndio hii green na yellow inaenda chini kwa earth. Ukiangalia pale chini itatokea pale chini, ndio imetokea hapo chini, ndio hii. Sasa unaipea allowance kidogo namna hiyo, alafu unakata size yake ambayo itaenda kwa hii shimo ambayo tulikuwa tumesema ambayo inaitwa bonding nut. Bonding nut ndio hii unaingisha hapa kwa ile shimo ambayo tulikuwa tumetengeza, unaingisha hapo, unaingisha hapa, ndio hii. Alafu sasa ati zako utafunga zikiwa tatu. Hii moja ambayo Ambayo inakuja kwa hapa. Hii ni ambayo inaenda chini. Hii ni ambayo inaenda chini. Alafu hii ni ambayo inaenda kwa nyumba. Hii ni ambayo inaenda kwa nyumba. Unaunganisha hivyo. Sasa ile ambayo inaenda kwa nyumba umeunga ama umeshikanisha pamoja na ile ambayo inaenda chini. Alafu tena utakata waya ingine ambayo ni earth ambayo itaenda kwenye cutout. Sasa hii ni ambayo tutaiacha na vita. Sasa hii pia, hii sasa ambayo tumekata ya tatu ni ambayo itaenda kwa cutout, ambayo itaenda kwa cutout. Bonding nut yako lazima iwe kubwa ambayo itatoshea hii waya. Na hiyo alafu naitengeneza kama shimo hivyo ndio iweze kushikwa vizuri. Alafu sasa ukishaifunga hapo, sasa ziko waya tatu hapa. Moja ni ya kwenda kwa cutout, ingine ni ya kwenda chini na ingine ni ya kwenda kwa nyumba. Umeshikanisha zote kwenye hii bonding nut, alafu unahakikisha imekazwa, unahakikisha umekaza, sababu earth ni ile ya kuzuia mtu kupigwa shoti. Unahakikisha imeshika kabisa hivyo. Hii ndio circuit breaker yetu hii. Sasa kwanza unafunga waya ambazo zitaenda kwenye mita, zinaitwa meter tails kwa lugha ya Kimombo. Unafunga nyeusi chini hapa, nyeusi chini, na unakaza, unahakikisha umekaza vizuri, unahakikisha umekaza vizuri. Alafu unachukua nyekundu. Hizi ni waya ambazo zinaenda kwa mita. Hakikisha waya haionekani nje, ni ngozi tu hivyo, inashika na nguvu sana. Alafu hii nyeusi imeteremka hapa, na hapa juu pia unafunga nyeusi. Hakikisha imeshika. Alafu na nyekundu itaingilia juu, nyekundu itaingilia juu, na unahakikisha umekaza kabisa hivyo, imeshika vizuri. Alafu ukishamaliza hapo, unatumia testa yako kuvuta hizi lock zake juu, lock zake juu namna hiyo. Alafu unaihook kama unaiweka hapo, na unahakikisha imeshika, hakikisha imeshika namna hiyo. Alafu sasa hizi waya hizi ni ambazo zitaenda kwa mita, hizi mbili, alafu hii ni ya kwenda kwa nyumba. Sasa earth hii yetu itashikanishwa kwa cutout. Cutout na mita inakuja na power company. Sasa tukishafika hapa, hizi ndio waya zile ambazo zilikuwa kwa mita ambazo ni 10.0, alafu tuko na 2.5. Hizi 2.5 mm tunazitumia kama waya za kwenda kwa socket. Tumefanya kitu inaitwa ring socket. Alafu kuna hizi 4.0, hizo ni za kwenda kwa shower.
Alafu kuna hii 6.0 ambayo ni ya kuenda kwa cooker. Sasa hivyo ndio vile waya zinafaa ziwe. Kwa kuona video za GETEMBE Electricals, like and subscribe na usiskip ads. Asanteni.